Sasa hivi tunaanza kuingia katika kituo, na hivi vituo Mtume kaviweka maalum. Anasema kuna kituo kinaitwa Dhul Hulaifa, kituo cha watu wa Madina. Kuna kituo kinaitwa Al-Juhfa, kituo cha watu wa Masri na Maghrib na Sham. Kuna kituo kinaitwa Yalamlam, kituo cha watu wa wapi? Yemen. Kuna kituo kinaitwa Qarnul Manazil cha watu wa Najd na Hijaz. Kuna kituo kinaitwa Dhatu Irqin, kituo cha watu wa Iraq. Hizi ndio hudud, ndio boda, ziko nje kidogo ya haramu ya Makka. Uwezi ukapita we moja kwa moja ukafululiza unataka kuhiji au kufanya umra bila kusimama hapa ukatia nia hapa. Na hata ukiwa hewani, ndege iliyokusafirisha itakwambia uliyenuia hija, unakaribia kituo chako cha kutia nia, jiandae. Utaona watu wote mahujaji kwenye ndege wanakaa kaa, wanakaa sawa, wanaanza kusasa kuingia katika ibada ya hija. Ndio maana ya nini al-ihram, na ile al-ihramu min al-miqat. Na kutaka we mwanafunzi au haji utofautishe kati haya maneno nayoyazungumza. Kuna al-ihram ni nguzo ya hija, na al-ihramu min al-miqat ni wajib min wajibati al-hajj. Ihram nia ya kuingia katika sala, si tuna takbira inaitwa takbiratul ihram, ile ndio ya kwanza unapotaka kuingia wapi? Katika sala. Na katika hija pia kuna al-ihram. Ihram yake ni ya mwanzo unapotaka kuingia katika ibada ya hija, kwa maana ya kwamba wewe sasa umeshakoga, umejinadhifisha, sunna kuswali rak'atay alwudu, alafu ndo utie nia ya kuingia katika hija, useme labbaik allahumma hajjan, kama umenuia kwenda kuhiji peke yake. Sema labbaik allahumma umratan, kama umenuia kwenda kufanya umra. Sema labbaik allahumma umratan mutamattian biha ila alhaji, kama umenuia unafanya umra pamoja na nini? Na hija. Ala kulli hal, anwa alhaji umefundishwa kule kwamba kuna ifrad, kuna tamattu, kuna qiran. Hizi ni aina tatu za kuhiji. Wengi kutoka East Africa na Zanzibar, aina hii ya tamattu ndiyo tunayoifanya tunapokwenda Makka. Kwa maana hiyo, kunuia kwetu tutanuia nini kama staili yetu ya kuhiji ni tamattu? Tutasema labbaik allahumma umra, kwa sababu kitu cha kwanza tunapofika Makka hatuhiji, huwa tunafanya umra. Hata mkienda Madina, mnaenda kwa ziara, baadaye mnakwenda zenu Makka, mnaanza sasa kufanya umra, alafu mnakaa mpaka mwezi 8 ambayo ndio tarehe ya kuanza hija. 8, 9, 10, 11, 12, 13, hapo unamaliza activity zote za haji. Kwa hiyo hija ni ndani ya siku hizi tu, mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, siku ya Idi, 11, 12, 13, ayamu tashriq zile ambazo huku watu wanamaliza kupiga takbira zinaitwa ayamu tashriq.